Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Al-Fiqhu Muyassara. Tuko leo ni siku ya Jumanne biaunillahi subhanahu wa ta'ala, na tupo katika mlango wa udhu na tuliishia katika nukta almas'alatu sadisatu, mas'ala ya sita, fi nawaqidhihi, katika vichenguzi vya udhu. Mtu akipatwa na vichenguzi hivyo, basi udhu wake umeharibika. Wanawaqidhu, na vichenguzi, hiya alashiyau, nayo ni majambo, allati, ambayo, tubtilu udhua, umbatilisha mtu udhu, udhu wake uharibika, watufsidahu, na uharibika, watufsiduhu, na uharibika udhu wake. Wa hiya sittatun, nazo ni sita. Moja katika sita, alkhariju minasabilaini, kutoka kitu katika njia mbili. Ai, maana yake min makhraji albauli, sehemu ambapo inapotoka mkojo, walghaiti, pamoja na mavi. Walkhariju, na khariju, na kule kutoka, imma an yakuna baulan, ima uwe mkojo, au khaitan, au mavi, au maniyan, au yawe manii, au madhiyan, au madhii, au dama istihadha, au iwe damu ya istihadha, damu ya ugonjwa ile, au rihan, au kutoke upepo, qalilan, mchache, au kathiran, au mwingi. Maana yake hapa ukusudiwa ni kule kujamba. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, au jaa ahadun, au amekuja mmoja, minkum, miongoni mwenu, minal ghaiti, kutoka wapi? Ghaiti, chooni, kunya au kukojoa. Wa qaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Allah, mtume wa Allah, la yakbalu Allahu salata, hakubali Mwenyezi Mungu swala ahadikum, ya mmoja wenu, ahadukum, ya mmoja wenu, idha ahdatha, pindi atakapohuduthu. Tusema huduthu kujamba au hadathi ndogo, hata yatawadhaa, mpaka atawadhi. Waqad taqaddam, na hakika yametangulia maelezo juu ya jambo hilo. Wa qaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake mtume wa Allah, walakinna min alghaiti, lakini kutokana na mavi au baul au mkojo, wa naum, na kulala. Kwa hiyo mavi, mkojo na kulala pia ni sehemu ambazo zinabatilisha udhu. Mtu akiwa na udhu akiwa amelala ana udhu, akienda kukojoa pia udhu wake umebatilika, na akienda kunya pia udhu wake umebatilika. Wa kaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake mtume wa Allah, fi man, kwa yule ambaye shaka, ametia shaka, hal kharaja minhu riha, je, pametoka kwake upepo, bimaana kujamba, au la, ama haukutoka, bimaana kwamba akawa na mashaka amejamba au hakujamba. Mtume anasema fala yansarif, basi asiondoke katika swala, hata yasmaa sautan, mpaka asikie sauti ambayo ya uko kujamba, au yajida rihan, au apate harufu mbaya ya kuashiria kwamba amefanyeje, kwamba amejamba. Mbili, khuruju annajasati, kutoka najisi, min baqiyati badani, Kile ambacho kilichobakia katika mwili. Khuruju najasati ni kutoka najisi, min baqiyati badani, ile ambayo iliyobakia mwilini. Ukawa umejisafisha kuondoa najisi katika mwili wako, lakini pakawa pamebakia kiasi cha najisi, sawa. Fa in kana baulan, basi ukiwa ni mkojo, au khaitan au mavi, naqadha mutlaq, hapo huchenguka udhu moja kwa moja. Lidukhulihi fi nususi, kwa kuingia kwake nususi asabiqa, iliyotangulia. Wa in kana ghairuhuma, na yakiwa yasiyokuwa hayo mawili, baina ya ghait au baul, pakiwa yasiyokuwa hayo mawili, kadami, kama vile damu, walqai'u, pamoja na qai'u, matapishi. Fa in fahsha, basi pakiwa ni kuovu, wa kathura, na kuwa nyingi, fal aula an yatawadhaa minhu, basi bora zaidi achukue udhu kutokana na vitu hivyo. Akawa ametapika sana au ametoka damu, basi huyu atajisafisha. Amalan, kufanyia kazi hadithi zilizopita, bil ahwati, kwa kuondosha shaka. Wa in kana yasiran, na kama patakuwa pamepatikanika katika huo usaa au damu, hayo matapisha au damu, basi pakiwa ni uchache, fala yatawadha, basi astawadhe, fala yatawadhau minhu, astawadhe kutokana na vitu hivyo, bil ittifaq, kupitia kauli za wanachuoni. Tatu, zawalul aql, kuondoka na akili, au takhtiyatuhu bil ighma, au kufunikwa kwake akili kutokana na kuzimia, au naumin, au kulala. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume Allah, walakin min ghaiti, kutokana na kunya, walbauli, na kujoa, naumi, na kulala. Kwa hiyo kulala ni sehemu katika akili kufunikwa. Wa kaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume wa Allah, al-ain wikau sa, kwamba jicho ni chundio la tupu, bimaana kwamba ni kifuniko cha tupu. Mtu akilala hajui kile ambacho kinachomtoka katika tupu yake. Faman nama, basi yote mwenye kulala falyatawadha, basi atawadhe. Wa amma almajnun, ama wenda wazimu, wal ighma'i, pamoja na kuzimia, wasukri, na kulewa, wa nahwihi, na mfano wake, fayanqudh ijma'an, uchengua udhu kwa kauli ya ijmaa ya wanachuoni. Wanaumu naqidhu, pamoja na kulala uchengua udhu. Wa huwa mustaghriqu, usingizi ambao wenye kumaliza, yani wenye kumbeba huyo aliyelala, alladhi, muda ambapo la yabqa minhu idraku, hapambakii kwake yeye huyo aliyelala kufahamu chochote. Ala ai haia, juu ya walalaji sempuli yoyote ile, kana naum, amekuwa mtu huyo amelala. Ama naum yasiran, au amelala kulala kuchache, fa innahu, basi huko kulala kuchache, la yanqudh aludhua, hapa mchengui nini udhu, akalala ulalaji mchache. Lianna sahabata, kwa sababu masahaba radhiyallahu anhum, raza Allah ziwe juu yao, kana yusibuhum nuasu, walikuwa wakipatwa wao na nuasu, usingizi, hali ya kudotea ile. Wahum, na kwa wao, fi intidhari sala, walikuwa wakiingojea sala. Wayaqumuna, na wanasimama, yusalluna, na wanaswali, wala yatawaddauna, na wala hawatawadhi. Nne, mashu lfarji ladami bila hail, Kugusa tupu ya mwanadamu pasipokuwa na kizuizi, ima umeshika ya kwako au ya mtu mwingine. Lihadithi Busrata binti Sufwan radhiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, amesema man massa farjahu falyatawadda, yeyote mwenye kugusa tupu yake basi atawadhe. Wa fi hadithi Abi Ayyub wa Ummi Habiba, na hadithi kutoka kwa Abi Ayyub na Habiba, man massa farjahu, yeyote mwenye kushika tupu yake falyatawadda, basi atawadhe. Tano, aklu lahma al-ibli, kula nyama ya ngamia. Lihadithi Jabir ibn Samura, kutoka katika hadithi ya Abi Jabir ibn Samura, anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtu mmoja alimuuliza mtume wa Allah, ana tawaddau, je tutawadhe, min luhumi alghanam, kutokana na kula nyama za mbuzi na kondoo. Qala, akasema mtume, in shi'ta, ukitaka, tawaddau, tawadha, wa in shi'ta, na ukitaka, la tatawadda, usitawadhe. Qala, akasema yule mtu, anatawadda, je tutawadhe, min luhumi al-ibli, kutokana na kula nyama ya ngamia. Qala, akasema mtume, naam, tawadau, ndiyo tawadha, min luhumi al-ibli, kutokana na kula nyama ya nani? Ya ngamia. Sita, riddatu, kuritadi, anil islami, kujitoa katika Uislamu. Anapaswa huyo atawaze pindi akirudi kwenye Uislamu, na pia hata yule ambaye atakayesilimu kutoka ukafiri kuingia katika Uislamu atawadhi. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah, waman kafara, na yote mwenye kufuru, bil iman, kwa iman, faqad habita amaluhu, hakika matendo yake yote yamebatilika. Wa kullu ma aujaba alghusl, na kila ambacho kilichowajibisha kuoga, aujaba aludhua, basi umewajibika udhu, bi maana kwamba ukioga lazima uchukue udhu. Ghaira almauta, isiyokuwa mauti, isiyokuwa umauti. Almas'alatu sabi'a, mas'ala ya saba, ma yajibu lahu aludhu, yale yenye kujibu yenye kupasa juu yake au kwake yeye udhu. Wayajibu ala almukallafi, udhu umpasa kwa mtu mwenye kulazimiwa na sheria, fi'lu aludhu'a, kufanya kitendo cha udhu, lil umuri alati, katika mambo yafuatayo. Moja, as-sala, mtu akitaka kuswali. Ya hadithi Ibn Umara marfu'an, katika hadithi ya kijana wa Umar ambayo ni marfu'u, la yaqbalu Allahu salata bighairi tuhur, hakubali Mwenyezi Mungu swala yoyote pasipokuwa na tahara, wala sadaqa, wala kutoa sadaka, min ghaluli, ile ambayo ya wizi. Mbili, at-tawafu bil baiti al-haram, kutufu baiti al-haram Kaaba, faradhan, ni faradhi, kana iwe au naflan au sunna, kule kutufu kuwe faradhi au sunna. Lifi'li sallallahu alayhi wasallam, kwa kitendo chake mtume wa Allah, annahu tawadda thumma tafa bil baiti, akamtume alitawadha kisha akawa anatufu ila al-Kaaba. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kupitia kauli yake mtume sallallahu alayhi wasallam, at-tawafu bil baiti sala, kwamba kutufu katika al-Kaaba au kwa Kaaba kwa ajili ya sala, illa anna Allah, isipokuwa hakika Allah abaha fihi al-kalam, amehalalisha ndani ya ibada hiyo au ndani ya sala hiyo kuzungumza. Kwa hiyo kutufu ni sehemu ya ibada, basi kuna juzu pia ufanyeje kuzungumza. Walimanihi haidh, na pamemzuia kwa ibada hiyo kwa mwanamke mwenye hedhi, min tawaf, kutokana na kutufu, hata tatahara, mpaka taharike. Tatu, mashul mashaf, kushika msahafu, bibasharatihi, kwa ugozi wake, kwa ngozi yake, bila hail, pasipo na kizuizi. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, la yamassuhu illa almutahharun, kwamba asiguse isipokuwa Atakayekuwa tahara, au asiiguse isipokuwa wale waliokuwa tahara. Waliqauli sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume wa Allah, la yamassa alqur'ana, wala asiguse Qur'ani illa tahir, isipokuwa mtu akiwa tahara. Almas'alatu thamina, mas'ala ya nane, anasema ma yale ambayo yustahabu lahu alwudhu'a, yenye kupendeza kwake udhu, ambaye amesuniwa kwake kuchukua udhu. Yustahabu alwudhu'a, kumsuniwa kwa mwenye kuchukua udhu au kwenye udhu, wayundabu, na kuwa ni sunna, fil ahwali tali, katika hali zifuatazo. Moja, inda dhikrillah, mbele ya kumtaja Mwenyezi Mungu, wa qira'atul Qur'an, pamoja na kusoma Qur'an. Mbili, inda kulli sala, wakati kila anapotaka kuelekea sala. Limuwadhibatihi, kwa kule kudumu kwake sallallahu alaihi wasallam Mtume Allah, ala dhalika, juu ya hilo, kama fil hadithi Anas, kama ilivyokuja katika hadithi ya nani? Ya Anas. Qala, amesema kana Rasulullah, kana Nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume Allah, yatawadhau, anatawadha, inda kulli sala, wakati wa kila sala. Mbili, yustahabu aludhua, pamesuniwa kwa katika kuchukua udhu, liljunubi, kwa yule ambaye mwenye janaba, idha arada an yauda liljimai, pindi akitaka kurudia tena tendo la ndoa, au arada naum, au anataka kulala, au akli, au kula, au shurbi, au kunywa. Lihadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, amesema idha ata ahadukum ahlahu, pindi atakapomwingilia mmoja wenu mke wake, thumma arada an yauda, kisha akataka kurudi, faliyatawadha, basi atawadhi. Mpaka mwisho wa hadithi kwamba mtu akitawadha basi kunamletea nashat, uchangamfu wa kurudia tena raundi ya pili katika kumwingilia mkewe. Wali hadithi Aisha, na katika hadithi ya Aisha, anna Rasulullah sallam kana, alikuwa idha arada an yanama, pindi akitaka kulala, wa huwa junub, na alikuwa yeye ana janaba, tawadha, anatawadha, udhuahu lisala, udhu wake ule wa sala, kabla an yanama, kabla jalala. Wa fi riwayati laha, na katika riwaya ya hadithi ya Aisha, fa arada an yaakula, basi akitaka kula au yanam, au kulala, anafanya hivyo. Nne, aludhuu kabla ghusli, kuchukua udhu kabla ya kuoga. Lihadithi Aisha, kupitia hadithi ya Aisha, qalat, akasema kana Rasulullah, alikuwa Mtume Allah, idha iktasala, pindi akioga, min aljanabati, kutokana na janaba, yabdau, anaanza, fayaghsilu yadaihi, kuosha mikono yake, thumma yafarahu yaminihi, kisha anajimwagia kuliani kwake, ala shimalihi, juu ya kushotoni kwake, falyaktasir farjahu, na anaiosha tupu yake, thumma yatawadha, kisha anatawadha, wudhuahu lisala, udhu wake wa sala. Alhadithi, mpaka mwisho wa hadithi. Tano, inda naum, ukitaka kulala pia chukua udhu. Lihadithi Albaraa ibn Azibi radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah au qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Allah, idha ataita madja'aka, pindi ukienda kielekea sehemu zako ile ya kujilaza, sehemu ya kulala kwako, fatawadha, basi utawadhe, udhuaka, udhu wako, lisala, ule wa sala, thumma ittaja, kisha ujilaze, ala shaqika al-ayman, juu ya upande wako wa kulia. Alhadithi, mpaka mwisho wa hadithi. Kwa hiyo tumefahamu yale yaliyofungamana katika masala ma yajibu lahu aludhu, yale yenye kuwajibika juu yake udhu ni nani. Kisha tukaona fi nawaqidhihi, vichunguzi vya udhu. Kisha tukaona ma yustahabu lahu udhu, yale yenye kupendeza katika mtu kuchukua udhu. Tuishie hapa. Subhanaka bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, Wa nastaghfiruka wa natubu ilaika.